Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni wakati mwingine tena ambao nimepata kibali mbele za macho ya Mungu aliye mtakatifu. Kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana kulisema kwa watu wanaoishi hapa duniani, maalumu kwa nchi ya Tanzania na katika nchi mbalimbali, upate kulifahamu na kulijua, na manabii na mitume na wale watumishi wote wa kweli ambao wana Roho Mtakatifu wa Mungu, basi katika nchi zao Mungu atawaonyesha na kuwafunulia yale mambo yote ambayo yamesitirika, yale mambo ambayo yamesitirika, yale mambo ambayo yamefichwa na hayaonekani, lakini yanafanyika kwa namna ya roho, yanafanyika kwa namna ya roho. Haya mambo yamefichika, lakini yanafanyika kwa namna ya roho, na yatajulikana au yatatambuliwa kwa namna ya roho. Ni nini ninachotaka kuzungumza? Ni kweli kwamba Biblia inasema kwamba kuna manabii wa uongo na watumishi wa uongo katika ulimwengu huu tunaoishi. Na hawa watu wanafanya kazi kwa siri, wanafanya haya kazi zao kwa siri na wanatumia roho. Yaani wanafanya kazi zao rohoni na kwa siri sana. Na wengine wana makanisa, lakini wanafanya kazi zao kwa siri sana. Sio Roho wa Mungu anayetawala ndani yao wala katika makanisa hayo, bali ni roho mtakachafu. Yaani sio Roho Mtakatifu, bali ni roho mchafu au roho chafu. Biblia inasema kwamba akitokea nabii au mtumishi wa aina yoyote akafanya miujiza na ishara na maajabu, usitetemeshwe kwa ajili ya ishara na maajabu na miujiza hiyo, sababu anaweza akafanya ishara, miujiza na maajabu, lakini ikawa sio Mungu aliyempa nguvu hizo. Watu wengi wanaanza huduma ya kumtumikia Mungu wakiwa wameitwa na Mungu, lakini kwa sababu ya tamaa ya mali na tamaa ya maisha ya hapa duniani, wanaamua kujiingiza katika mambo ya giza ili waonekane kuwa wana upako, wana nguvu za Mungu. Na jambo hili linaonekana kuwa kwao lina hekima, kwa sababu hawaonekani katika namna ya damu na nyama. Ni katika roho tu ndio mahali pekee ambapo unaweza kuwaona na kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Yesu anasema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sina budi kusema kile ambacho Mungu amenifunulia na kunionyesha. Sina budi kusema kile ambacho Mungu amenifunulia na kunionyesha. Hakuna namna ya kuogopa, kwa maana mimi najua ya kwamba kila mtu ataondoka katika dunia hii. Hakuna atakayeishi milele. Na hatujaja duniani kwa ajili ya kupambana na kutunishiana misuli, bali tumekuja duniani kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu, neno la kweli. Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu anatupa maneno ya kusema ya kweli, yasiyochakachuliwa, yasiyoghoshiwa, na yeye ndiye anayefunua siri zote, kwa sababu Roho yeye ni kweli. Roho ndiye kweli, hufunua siri zote, hata mafumbo. Yesu anasema Atakapowajilia huyo Roho, katika kitabu cha Yohana, huyo Roho wa kweli atawaendesha na kuwapeleka katika kweli yote, naye atawapasha habari kwa mambo yaliyopo, yaliyopita na yanayokuja. Na katika yale niliyosema mimi atawafundisha ninyi. Huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui, bali ninyi mnamtambua. Ndugu zangu wa Kristo, ni kweli tunaishi, tunamjua Mungu, tunamtumikia Mungu, tunamtafuta Mungu, lakini katikati yetu kuna wachungaji wa uongo, kuna manabii wa uongo. Katika zile karama tano, yaani mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, katika huduma hizi tano, katika hao wapo wa uongo, miongoni mwao wapo wa uongo. Amini nakwambia, kuna wengine wanaanza sasa hivi na kuna wengine ni wale wa zamani. Lakini ni huruma sana kuona watu ambao wametembea katika kuhubiri kwa muda mrefu, alafu mwisho wa siku Yesu anasema siwahitaji, siwataki. Paulo alisema kwamba mtuombee kwa sababu tusije tukawa watu wa kuwahubiria wengine habari za mambo matakatifu na utakatifu na kweli ya Mungu, lakini mwisho wa siku tukakataliwa. Ni hasara kubwa sana. Napenda kuzungumza kile kitu ambacho ni muhimu sana ambacho Mungu amenifunulia na kunionyesha. Sipendi kukaa kimya, sababu sijakuja katika dunia hii kwa ajili ya kuhubiri maneno laini laini, bali kile atakachosema Mungu ndicho nitakachosema. Sitahubiri kwa kufuata hali ya mtu au kwa kufuata ushauri wa mtu, lakini kile ambacho Mungu atasema na ataniruhusu niseme, nitasema. Nitasema. Na atakayechukia basi huyo atakuwa ni wa uongo. Huyo atakuwa ni wa uongo. Mungu amenijalia neema, lakini Mungu hajanijalia neema ya kutaja watu, bali Mungu amenijalia neema ya kutaja maeneo ambayo wapo wachungaji wa uongo, manabii wa uongo, yani katika zile huduma zote tano. Atakayejiita nabii ama shemasi ama mchungaji ama nani, huyo ambaye Mungu atanifunulia atakuwa ni wa uongo. Siku moja nikiwa katika maombi, Mungu alinionyesha niko mahali fulani, nikamkuta mchungaji mmoja. Kuna kijana mmoja alienda kwa huyo mchungaji kwa ajili ya kuomba ushauri, ni jinsi gani apate kutembea na nguvu za Mungu, ni jinsi gani atembee katika upako. Na huyu kijana alipofika kwa huyo mchungaji, akapewa kiti akakaa, na yule mchungaji akawa amekaa pembeni. Lakini Mungu akanichukua katika roho akaniambia, njoo uone, njoo uone utakaoyaona. Nilipofika nikasimama katikati yao. Yule mchungaji akawa anamwambia huyu kijana, subiri hapo. Wakati yule kijana amekaa na yule mchungaji amekaa, wanazungumza, mbele yao likatokea dishi au kalai, yale makalai ya kufulia au ya kuogea kwa yanaoogeshewa watoto, yale makubwa sana. Mbele yao likatokea kalai, na lile kalai ndani yake lilikuwa na nyoka mkubwa sana. Ndugu zangu, nazungumza kitu cha kweli ambacho nimekiona katika maono. Yule nyoka mkubwa sana akawa amezunguka katika lile kalai, amejizungusha katika lile kalai, ndani ya lile kalai au lile dish, na kichwa chake akawa amekitoa kwa nje. Pembeni yangu kuna huyo mchungaji na kuna huyo kijana ambaye ameenda kuomba ushauri kwa huyo mchungaji, ni namna gani awe na upako, ni namna gani awe na nguvu za Mungu. Nikawa nawasikiliza wako pale. Yule mchungaji Wakati naangalia ndani ya lile dishi nikaona yule nyoka amemwagiwa kama uji wa chocolate. Amemwagiwa kama uji wa chocolate katika lile dishi. Wakati amejizungusha amemwagiwa yule nyoka, amebakishwa sehemu ya kichwani tu. Na yule nyoka ametulia kimya kabisa. Na yule mchungaji akamwambia yule kijana, ili aweze kuwa na upako, ili aweze kutembea na nguvu, ishara na maajabu, alambe, atie kidole chake katika yule nyoka, awe analamba kwa kidole, analamba, anamlamba yule nyoka. Yaani anatumia kidole chake analamba, analamba, analamba ule uji uji wa chocolate ambao yule nyoka amemwagiwa. Yaani amlambe yule nyoka mpaka ule uji uji wote au meze. Baada ya hapo huyu kijana atakuwa na upako sana. Kwa hiyo nikaona yule kijana ameshawishika na akaanza kulamba ule uji uji wa chakula fulani, naweza kusema kama chocolate. Akawa analamba, nikawa namwangalia. Yule kijana akalamba ule uji uji, wakati anaendelea kulamba, analamba, analamba, nikatoka katika maono. Nilivyotoka katika maono, muda huo huo Mungu akaniambia, huyo mchungaji umemuona? Nikasema nimemuona. Akasema ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Na yule kijana alikuwa ameenda kuomba ushauri kwa namna gani atakuwa na upako. Akaambiwa mlambe yule nyoka mpaka yule nyoka ule uji uji uishe. Baada ya hapo atakuwa vizuri. Ili kanisa liko Ubungo. Ili kanisa liko maeneo ya Ubungo. Unajua watumishi wengi wanatembea na nguvu za giza, wamevamiwa na mashetani, na wengine wakizani ya kwamba ni Mungu anatembea nao, lakini kumbe sio Mungu, ni shetani. Na wanaosali hapo wamefungwa, hawajui la mwazini wala la shehe, hawajui kitu chochote, wamefungwa, giza limeshawafunika, hawawezi kukusikiliza kwa namna yoyote, hata ukienda kuwahubiria. Zaidi ya yote watakuona wewe ndio mwongo. Kuna watu wanatembea katika nguvu za giza na wamewapofusha fikra waumini wao ili waendelee kuwatumikia, ili waendelee kuteseka, waendelee kunyonywa, lakini ni hasara kubwa sana. Mimi naomba Mungu, mchungaji yoyote ambaye atakuwa ni wa design hii katika nchi yetu ya Tanzania, basi ninaomba Mungu atubu na aache kabisa mambo hayo. Ni mambo mabaya sana. Ni hatari sana. Umeitwa na Mungu alafu baadaye unabadilika kwa tamaa, unatumia nguvu za giza, unawafunga watu, wanakuwa wanakupenda, watu wanakuwa hawasikii lolote lile. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Siwezi kukutaja jina we mchungaji, lakini nafikiri utajua kwamba ni wewe. Utajua kwamba ni wewe, lakini ni juu yako kwamba ukatubu ama usitubu, ni wewe mwenyewe. Lakini mimi ninakushauri kwamba kama inawezekana kwako, nenda katubu uache. Itakuwa sio hasara kwako kuliko kutembea na nguvu za giza, kutumia jina la Yesu Kristo kama unafanya miujiza, lakini kumbe miujiza yenyewe unatumia nguvu za kipepo, nguvu za kipepo, nguvu za giza. Ndugu zangu, tubadilike. Nimewaambia tu kanisa liko Ubungo, lakini sijataja mtu kwamba kanisa la nani. Ubungo kuna makanisa mengi, siwezi kutaja mtu, lakini pima mwenyewe na neno la Mungu, alafu utajua kwamba ninachoongea ninamwongelea nani au ninamtaja nani. Lakini naomba mtambue na kujua hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa. This time hakuna neno la siri. Ukifanya uchawi, ukifanya uganga, ukiwa mzinzi, ukiwa mwasherati, wapo watu wenye Roho Mtakatifu. Watu wanadhani kwamba Roho Mtakatifu hayupo. Watu wanadhani kwamba utumishi ni uongo uongo tu. Yupo Roho Mtakatifu mwenye kufunua siri. Hakuna jambo lililositirika ambalo halitafunuliwa. Kila jambo liko wazi mbele ya watumishi wa Mungu.
Wapo manabii wa kweli, wapo watumishi wa kweli ambao watafunuliwa na Mungu. Siri zako zote zitakuwa wazi. Usije ukasema kwamba unafanya mambo kwa siri. Unayafanya katika ulimwengu wa roho kwa kutumia maroho ambayo ni mapepo na mashetani ya maroho ya kuzimu. Lakini kumbuka hawa watu ambao wako duniani ni watumishi wa Mungu, nao wana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawafunulia. Kama Roho Mtakatifu anaweza kufunua mafumbo yaliyo ndani ya Mungu, anawezaje kukufunua? Anawezaje kushindwa kukufunua wewe hayo unayoyafanya kwa siri? Huu sio wakati wa siri. Jambo lolote utakalolifanya kwa siri, jua kila watumishi wa Mungu watalifahamu na kulijua. Naomba we mchungaji utubu. Kama unataka maisha yako, tubu. Kama hautaki maisha yako, basi baki hivyo hivyo. Wadanganye waumini. Na waumini wote mliokuwa hapo, mmetiwa giza, mmefungwa, hamjui, mmefungwa, mmetiwa giza. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Ninawashukuru wale wote ambao wanafuatilia klipu ambazo ninaachilia katika nyakati hizi za mwisho na nyakati ngumu. Mungu yupo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake, kwa sababu hataki mtu hata mmoja apate kupotea, bali kila mtu afikirie toba liletalo ondoleo la dhambi. Hatufanyi haya kwa ajili ya kufanya vita ama kugombana, lakini Mungu akisema amesema, hairudi nyuma hiyo. Mungu akisema amesema. Sisi tunasema, tunakemea, tunaonya. Mungu akisema amesema, hakuna wa kumpinga. Yale anayosema Mungu tutasema kama ametuambia tuseme. Ukipima utajua ni nani wa uongo. Soma neno la Mungu utajua. Lakini sina neema ya kutaja mtu, lakini nina neema ya kutoa viashiria na kuzungumza maeneo ambayo lolote ambalo Mungu atanifunulia nitasema makanisa ya uongo yalipo. Mungu awasaidie nyinyi ambaye mnasali hapo. Mmefungwa, hamuoni chochote, hamjui chochote. Huwezi kuona wakati uko ndani ya giza. Huwezi. Aliyekuwa nje ndiye atakayeona. Aliyekuwa ndani ya hilo kanisa hawezi kuona. Atatembea kama kipofu mwenye kupapasa papasa. Lakini Mungu awape neema ya kujua. Naamini siku moja Mungu atamuinua mmoja, atatoka na atawaambia wenzake. Basi nawashukuru wale wote ambao wanafuatilia, ambao wako Kenya, wale ambao wako Uganda na wale ambao wako Tanzania. Jifunzeni, sikilizeni. Si kila mtu anayezungumza katika mtandao ni wa uongo, lakini wengine wanakuja kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi ambao sometime sio kila mtu ana macho ya kuona mambo mabaya, lakini wale ambao wanasimama na kuongea wasikilizeni hao. Shika neno la Mungu, fuata neno la Mungu. Ukitafuta ushauri kwa mtu yoyote, wewe mtumishi ambaye huduma yako ni changa, ukitaka ushauri kwa mtu yoyote, ushauri wowote ule, uwe wa kwako, wa kiroho ama wa maisha yako, soma kwanza Biblia. Biblia haijaacha kitu chochote ndani yake. Changamoto tunazopitia na maisha unayopitia na huduma yako kama haikui, soma kwanza neno la Mungu. Yesu anasemaje ili huduma yako ikue. Baada ya hapo, nenda kwa mchungaji yoyote ambaye Roho Mtakatifu anakufunulia au anakushuhudia uende kwake, kamuulize. Lakini sijakukataza kwenda kumuuliza mchungaji yoyote chochote kile, lakini kwanza anachokuambia huyo mchungaji, angalia kinaendana na neno la Mungu. Kama hakiendani, Biblia inasema chana naye huyo mtu, ondoka. Mungu awabariki nyote. Mungu awasaidie nyote katika jina la Yesu Kristo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu, na heshima na adhama na nguvu na ukuu na ufalme na enzi yote, tangu sasa na hata milele. Amen.